Kamala Harris ametoa hotuba kubwa kabisa maishani mwake wakati akikubali uteuzi wa kuwa mgombea urais wa chama cha Democrat. Makamu huyo wa rais wa Marekani mwenye umri wa miaka 59 aliangazia matumaini na hadithi ya maisha yake, akionyesha utofauti na maono ya mpinzani wake wa chama cha Republican, Donald Trump.
A president who leads and listens, who is realistic, practical, and has common sense, and always fights for the American people.
Mgombea urais huyo ameahidi kuwa rais wa Marekani wote bila kubagua yeyote mwenye maoni tofauti ya kisiasa. Harris amekichangamsha chama chake na kuyafuta kabisa matokeo yaliyomwonyesha Trump akiwa kifua mbele katika uchunguzi wa maoni kwa kipindi cha mwezi mmoja tangu Rais Joe Biden alipojiondoa kinyang'anyironi kutokana na hofu kuwa kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 81 asingeweza tena kugombea.
Our great border czar doesn't talk about the border, but they mentioned me more than any other category. I'm now a category. They had me down today as a category. That's all they talk about. Trump. We've driven them crazy. They have Trump derangement syndrome. We've driven them crazy, and they should be driven crazy. They've done a terrible job for our country in every single way. There's not a thing they've done well except cheat and lie.
Wademokrat hata hivyo wanafahamu kuwa Harris anakabiliwa na mchuano mkali katika uchaguzi wa urais wa Novemba tarehe 5 mwaka huu, ambao kama tu ilivyokuwa katika mwaka 2020 huenda ukaamuliwa na kura chache tu katika majimbo muhimu.
And let me say, I know there are people of various political views watching tonight, and I want you to know, I promise to be a president for all Americans. You can always trust me to put country above party and self, to hold sacred America's fundamental principles, from the rule of law to free and fair elections to the peaceful transfer of power.
She'll destroy our country just like she destroyed San Francisco, just like she destroyed California. With the Trump victory, we will once again have the greatest economy in history. We're going to do things that are going to make us so great so fast. We're going to bring it back. We're going to make America strong again. We're going to make America great again.
Kutoka kwa Barack na Michelle Obama hadi kwa Bill Clinton, vigogo wa chama wameonya wiki nzima kuwa Harris ana kibarua kikali cha kumbwaga Trump mwenye umri wa miaka 78. Trump ambaye aliamini kuwa anakaribia kurejea madarakani dhidi ya Biden ametikiswa na mabadiliko ya ghafla ya chama cha Democratic ya kumgeukia mwanamke mwenye umri mdogo zaidi na mwanamke wa kwanza mweusi katika historia kuwa mgombea mkuu wa chama hicho. Na sasa Mrepublican huyo Donald Trump anazidi kutumia mbinu za matusi na ubaguzi wa rangi dhidi ya mpinzani wake huyo wa Democrat Bi Kamala Harris. Kevin Sewe, Mwanzo TV.